Na habari za wakati huu mtazamaji wa TBC, karibu katika kipindi hiki maalum ambacho tunaangazia uwazi na uwajibikaji katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Kama tunavyofahamu, Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali za kutosha kabisa. Madini, gesi asilia, mafuta ni rasilimali ambazo zinatarajiwa ziweze kuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya taifa letu. Madini peke yake inatarajiwa kwa mwaka 2025 iweze kuchangia asilimia 10 ya pato la taifa. Na kile ambacho kinaweza kikachangia mafanikio hayo ni uwajibikaji na uwazi kwenye sekta hii. Sasa kwa namna gani suala hili linatekelezwa? Kwa namna gani uwazi na uwajibikaji unatekelezwa katika rasilimali hizi muhimu sana kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa letu? Tunataka tuangazie siku ya leo na uweze kufahamu Mtanzania binafsi unanufaika vipi na uwepo wa uwazi na uwajibikaji kwenye sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Lakini taifa pia linawajibika, linanufaika kwa namna gani? Ukiyazungumza hayo, tumealika taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia, ambaye tunaye mwenyekiti wa kamati ya uwazi na uwajibikaji, lakini pia yeye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu. Kwa hiyo anafahamu vizuri, tukiongea swala la uwazi na uwajibikaji, tunafahamu hapa watakuwa ni mtu sahihi wa kuweza kueleza kwa taifa, hasa kwenye sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Tumepiga hatua gani, tuko katika nafasi gani na nini mwelekeo wa taifa katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Bwana Ludovick Utouh. Lakini pia tunaye kaimu meneja wa kitengo cha uwazi na uwajibikaji kutoka taasisi ambayo inahusika na uhamasishaji wa uwazi na uwajibikaji katika sekta hiyo ya rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia. Inafahamika kwa jina la TEITI. Sasa kabla hatujakwenda mbali sana, tuweze kuifahamu kwanza TEITI ni nini, majukumu yake ni yapi, halafu tujue mchango wake katika uwajibikaji, uwazi na uwajibikaji katika rasilimali hizi. Kwanza karibuni sana katika kipindi hiki maalum.
Asante sana.
Tunashukuru kuwa nawe CAG mstaafu.
Asante. Na sisi kusema kweli, kwa niaba ya TEITI nishukuru TBC na ni zaidi nimshukuru ndugu yangu Dr.
Naam.
Rioba kwa na fursa hii ya kuja kuongea jambo muhimu sana, sio tu kwa maendeleo ya sekta ya uziduaji, isipokuwa ni uwazi na uwajibikaji ni una umuhimu wa kipekee katika mchakato mzima wa maendeleo ya nchi.
Haya, Bwana Eric Ketagori kama sikosei, karibu sana katika kipindi hiki maalum.
Naam. Asante sana.
Na mimi naitwa Janet Leonard ambaye nitakuongozea mazungumzo katika kipindi hiki maalum. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Bwana Utouh, tuanze moja kwa moja kwanza kuweza kuifahamu TEITI, lakini nafahamu wewe ni mwenyekiti wa kamati ya uwazi na uwajibikaji. Tuifahamu TEITI, lakini ukitutofautishia sasa kamati hii na TEITI yenyewe ni nini? Karibu.
Asante sana ndugu Janet, kwamba ni kweli kuna vitu viwili, lakini vitu viwili hivyo vifanya kitu kimoja. Niseme kwamba tukiongea juu ya TEITI ni hiyo ni taasisi, ile taasisi ambayo ndio imepewa jukumu la kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika hii sekta ya uziduaji. Na tukiongea sekta ya uziduaji ni hiyo sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Na TEITI ni taasisi hii ilianzishwa kutokana na mkutano mkubwa uliofanyika Johannesburg mwaka 2022 baada ya nchi zenye utajiri huu wa rasilimali hizi kuona kunatokea furugu na fujo kati ya wananchi na wawekezaji. Na hii ilikuwa ni kwa sababu ukweli vitu vilivyokuwa vinafanyika vilikuwa havina huo uwazi na uwajibikaji wa kutosha kwa kufanya wananchi waone wanavyofaidi Na hizi rasilimali. Janet, historia inaonyesha Nigeria kulikuwa na fujo sana kwa ajili ya mafuta. Angola hapo vita ile ya Savimbi na nani ile ilikuwa ni mambo ya almasi, na vita zilipigwa Angola kwa kipindi kirefu. Na ukiangalia sehemu nyingine, hata sasa hivi tunavyoongea, tukiangalia hapo DRC Congo, vita hiyo ya M23 yote, ukiangalia sana undani wa fujo zote zile ni hizi rasilimali ambazo inaonekana kwamba rasilimali hizi badala ya kuwa ni neema na baraka kwa nchi zinakuwa ni balaa. Kwa hiyo nchi na wadau wenyewe wawekezaji kwenye hii sekta ya madini, hasa madini na asasi za kiraia ambazo zilikuwa zinasimamia hili jambo, walipoona hali inakuwa mbaya sana, wakaamua kufanya mkutano huu pale Johannesburg 2002, ambapo ulishirikisha makampuni ya uziduaji, serikali za nchi ambazo zilikuwa na hizi rasilimali na hizi asasi za kiraia ambazo zilikuwa zinashughulikia haya sekta ya uziduaji. Wakakutana pale na wakaona kwamba ili labda kuja na suluhisho la tatizo hili ambalo lishakuwepo kwa muda mrefu, iundwe taasisi ya kimataifa ambayo ndio ikapewa hili jina la EITI, Extractive Industries Transparency Initiative, EITI, ambayo iundwe na ikakubalika, ikaundwa na ikaamuliwa kwamba makao yake makuu yawe mji mkuu wa Norway, Oslo. Na taasisi hii sasa ikapewa jukumu la kuandaa viwango, standards, ambazo zitumike na nchi zenye hizi rasilimali kwa mchakato wote wa kuanzia utafiti, ugunduzi, uwekezaji, uchimbaji, uuzaji, kwamba kote huku kila ngazi iwe na uwazi na uwajibikaji wa kutosha, kwa madhumuni ya kwamba kinachotokea mwishoni kikiwe ni kitu ambacho kimeandaliwa kwa taratibu ambazo zipo. Na baada wakati haya yanatokea hapa nchini kwetu, nako nafikiri ilikuwa ni kipindi kile cha serikali ya awamu ya tatu ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Ndipo nchi kama Tanzania tulianza kusema kweli kuchimba, ndio tulianza kufanya matumizi ya hizi rasilimali. Kabla ya pale, kuwakumbusha Watanzania, Baba wa Taifa alishasema, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alishasema kwamba ninajua kwamba kuna madini, ninajua kwamba kuna gesi, lakini akasema ninaomba haya yabaki huko yaliko, kwa sababu tukisema tuyachokonoe sasa hivi hatuna utaalamu wala hatuna teknolojia ya kutuwezesha kuanza kuyavuna haya na tukajihakikishia kwamba kutakuwa na nchi kama nchi itapata faida au itafaidika ipasavyo. Na ukweli Baba wa Taifa alikuwa sahihi, kwa sababu hata tulivyoanza ile mikataba yote iliyoingiliwa wakati ule ndio hiyo iliyokuja eventually sasa kuundiwa kamati za kuishauri serikali ikifanyike kitu gani ili kuwe na maboresho ya ile mikataba iliyoingiwa, kwa sababu ile ya Baba wa Taifa alisema hatuna utaalamu, hatukuwa nafikiri wanasheria wabobezi wa kujua vizuri, lakini tulifanya kwa sababu nchi ilikuwa na uhitaji, na zikawepo kamati nyingi nyingi, lakini kamati ambayo ndio ilileta baadaye eventually Tanzania kujiunga na hii asasi ya kimataifa ya EITI ilikuwa ni kamati iliyoongozwa na Mheshimiwa Judge, marehemu Judge Mark Bomani, ambaye katika ile ripoti yake Alishauri kwa nguvu kabisa na kwa msisitizo kwamba kuna umuhimu wa Tanzania kama nchi iwe mwanachama wa taasisi ya kimataifa iliyoko Oslo, Norway.
Aha, kwa hiyo
Hivyo 2009 Tanzania tukaingia kama wanachama. Wakati tunaingia hatukuwa na sheria. Sheria ya TEITI tumekuja kuipata 2015. Lakini kwa kipindi chote cha tangu 2009 mpaka tulipokuja kupata sheria 2015, TEITI ilikuwa inafanya kazi kwa maridhiano yaliyoingiwa kati ya serikali, asasi za kiraia na makampuni ya uziduaji.
Asante kwa utangulizi ambao umeshiba. Bila shaka sasa tunaifahamu TEITI, tunaifahamu pia kamati ya TEITI. Tuifahamu majukumu yake. TEITI ni yapi, Ketaguri?
Nashukuru sana mtangazaji. Ya kulingana na majukumu ya taasisi yetu, neno TEITI lilivyokaa, taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuhamasisha serikali yetu iweke mifumo ya uwazi katika uwazi wa malipo ya makampuni na mapato ya serikali, ili basi kuboresha makusanyo ya fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo msingi taasisi yetu kama ilivyokaa yenyewe ni kuhamasisha kuwa na uwazi katika rasilimali hizi, kwa msingi kwamba wananchi hao rasilimali za kwao, kwa wana haki ya kufahamu kila kitu kuhusu rasilimali zao, kwa maana katika kila hatua ya uwekezaji katika sekta hizi wananchi waweze kufahamu. Kwa hiyo jukumu kubwa ni hilo la kuhamasisha uwazi na uwajibikaji, ili basi wananchi waweze kufahamu, je, ni leseni ngapi zimetolewa katika nchi yetu, leseni za uchimbaji wa rasilimali hizi. Je, uwazi wa mikataba ukoje? Uwazi wa wamiliki wale wa makampuni, wanasema kwamba wamiliki wa hisa katika sekta ya uziduaji, kwa lugha ya kigeni unasema beneficial ownership disclosure. Lakini vile vile na uwazi huo wa mapato na malipo, mwananchi aweze kufahamu kampuni X katika sehemu fulani baada ya uchimbaji wake imelipa nini katika serikali, kwa maana serikali kuu na halmashauri ambayo inapokea tozo za huduma. Serikali kuu kwa maana ya TRA, mamlaka ya Tanzania, kwa maana ya TPDC kwa upande wa gesi asilia na mafuta, lakini pia na halmashauri ambazo zinapokea tozo za huduma kwa ujumla wake. Kwa hiyo msingi wa taasisi ni kuhamasisha sasa huo uwazi uweze kufikia kila mmoja wetu.
Mnahamasisha vipi?
Yeah. Uhamasishaji huo ni kwamba tunahakikisha kwamba ripoti zetu zinasambaa kila sehemu baada ya kuziandaa kwa kufanya warsha mbalimbali.
Kwa hiyo mnaandaa ripoti.
Ripoti, tunaandaa ripoti. Yeah. Ripoti ndio ripoti ya TEITI kama ushazisikia, na so far mpaka sasa hivi tumetoa ripoti 14 kuanzia 2009 mpaka 2022. Ripoti hii sasa zinakusanya taarifa mbalimbali kutoka upande wa makampuni ambayo yameteuliwa kuchaguliwa kwa ajili ya ulinganishi au reconciliation. Kwa hiyo makampuni yale tunaweka taarifa zake, kwa maana kwamba kampuni A au B imelipa lini katika serikali kuu na halmashauri husika, na kulinganisha na upande wa pili wa serikali. Kwa hiyo msingi ni kwamba wananchi waweze kufahamu kila kitu kuhusu rasilimali zao katika msingi huo wa mnyororo wote wa thamani wa sekta hii ya uziduaji. Kwa hiyo ripoti hizi tunaziandaa kwa msingi ya vigezo vya kimataifa vya uwazi na uwajibikaji ambavyo vinaitwa EITI standard kwa lugha ya kigeni, kulingana na mamlaka yetu kubwa ya EITI ya Norway. Kwa hiyo vigezo hivi vinahitaji kila nchi mwanachama aweze kuweka wazi kila kitu kuhusu rasilimali zake katika nchi husika. Msingi ni ule ule, ili basi wananchi waweze kumiliki rasilimali zao kwa kufahamu kila kitu kuhusu rasilimali zao na waweze kuingia katika nafasi ya kuweza kuchangia katika mabadiliko ya sera zetu, sheria zetu, ili manufaa yaweze kupatikana katika rasilimali zetu.
Nirejee kwa Uto. Nipe tofauti ya ripoti ya CAG na ripoti ya TEITI.
Yaani tumeuliza swali zuri sana. Kuna tofauti ni kubwa sana Janet, kwamba kwanza niseme hivi, rasilimali hizi tunazozungumza, si ndio? Ukienda kwenye ibara ya 8 na 27 inasema hizi ni rasilimali za taifa, si ndio? Na rasilimali za taifa hizi ili zifaidishe taifa, si ndio?
Zinatakiwa sasa ziwe extracted, zitafutwe, zichimbwe, ziwe processed, zigeuzwe kuwa pesa. Na tofauti, si ndio? Tofauti ni kwamba at the end of the day zote hizi CAG zinamuhusu kwa sababu ni rasilimali za taifa. Lakini rasilimali za taifa hizi, hasa hizi za madini, mafuta na gesi asilia, zina ushiriki wa sekta binafsi. Manake hawa ndio wanaokuja na vifaa, ndio wanaokuja na teknolojia kuja kuvivuna. Umeelewa eh? Na CAG hana mamlaka ya kisheria kukagua hawa wa sekta binafsi. Umeelewa eh? Kwa hiyo yeye CAG atakagua taasisi za serikali na serikali na taasisi zake. Wakaguzi wa nje wengine wanaotambulika na msimamizi wa hii fani NBAA watakagua hizi taarifa za makampuni haya binafsi, si ndio? TEITI inakujaje hapa? Ni kwamba ameeleza Eric kwamba TEITI inafanya ulinganishi kwamba kila mwaka kisheria makampuni haya binafsi yaliyopewa fursa kupitia uwekezaji, si ndio, kuvuna hizi rasilimali za nchi, za ile rasilimali za umma, si ndio, wanatakiwa walipe kodi na tozo mbalimbali kwa serikali na taasisi zake. Amezitaja Eric. Na katika malipo hayo usahau kwamba CAG hana mandate ya kwenda kukagua hizi kampuni ambazo zinapaswa zilipe serikali na taasisi zake, si ndio? Kwa hiyo ukifika mwisho wa mwaka CAG atakagua taasisi za serikali na taasisi zake. Hizi taasisi zitakuwa zitamweleza CAG kwamba tulipokea kwa kampuni fulani so much, tulipokea kwa kampuni fulani ya madini so much, tulipokea kwa kampuni fulani ya gesi so much, si ndio? Lakini CAG hana mamlaka yeye ya kwenda kukagua ile kampuni
ambayo imesema imepeleka pesa kwenye taasisi ya serikali.
imepeleka. Unaona eh? Na ndio sababu Janet, kuna umuhimu mkubwa sana ya kufanya ulinganishi huu ambao TEITI inafanya. TEITI inafanya nini? TEITI sasa kwa sheria iliyopewa na sheria hiyo ya 15 na vigezo vya EITI iliyoko Oslo, si ndio? Wana mamlaka ya kisheria ya kuenda kuhakiki, unajua eh? Yale mapato, yale malipo yanayoripotiwa na hizi kampuni kulipwa serikalini. Na katika, mimi nakumbuka tangu nikiwa CAG, nilikuwa CAG, nilikuwa hii nishaifanya na TEITI. Mimi nilikuwa CAG washaniletea ripoti mara mbili ambazo kwamba walifanya ulinganishi wakakuta kwamba kulikuwa na tofauti kubwa sana ya ambayo tutaelezea kwamba sheria ya TEITI inasema kwamba unapofanya ulinganishi ukikuta kwamba kuna tofauti inayozidi 100% ya mapato yote yaliyokuwa reported, si ndio?
100%.
1% unapaswa upeleke hiyo tofauti na ripoti kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye kisheria atapaswa afanye uchunguzi wa kina ili kuona tofauti hiyo imetokea wapi. Umeona mama? Kwa hiyo kazi ya CAG yeye inaishia kwenye ukaguzi wa serikali na taasisi zake, full stop. Lakini katika CAG kukagua serikali na taasisi zake kuna pesa. Eric ataeleza kama hii ripoti ya mwisho inaonyesha kwamba kwa mwaka 2021 22, si ndio?
22.
22 Sekta ili contribute 1.8 trillion. Umenielewa eh? Kwa nani mapato ya serikali. Sio hela kidogo, ni hela nyingi. Lakini hii pesa CAG kama nilivyosema hawezi akaenda akakagua zilikotoka, kwa sababu yeye mandate hiyo hana. Mandate yake ni kukagua serikali per se. Kule wale wa private sector, sekta binafsi wanakaguliwa na wakaguzi wa hesabu ambao wameidhinishwa na NBAA. Sasa TEITI inaleta sasa hiyo kuangalia, je, hawa sekta binafsi wanachosema ni sahihi?
Turudi kwa Eric labda, na tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, kwa namna gani taarifa zenu zinakuwa ni rafiki kwa hawa wananchi ambao mnawalenga kuweza kuelewa kile ambacho mnakitolea taarifa?
Nashukuru sana mtangazaji. Ya, taarifa ya TEITI kulingana na matakwa hayo ya EITI tunaandaa kwa lugha ya Kiingereza au English, ili basi kukidhi vigezo vyao ambavyo vimeviweka katika utekelezaji wa shughuli za uwazi na uwajibikaji katika nchi yetu.
Yeah.
Lakini sasa sisi kama nchi tuna jukumu ya kuweza kuweka taarifa zetu kwa mazingira tofauti ili kuwafikia walengwa mbalimbali. Kwa hiyo TEITI tuna jukumu pia la kuandaa ripoti hizi kwa lugha ya Kiswahili, lugha rahisi ambayo Tanzania wengi watasoma na kuelewa, ili basi wafahamu kuhusu uchangiaji wa rasilimali zao katika nchi yao. Lakini pia tuna jukumu pia la kuweza kuelimisha wananchi kupitia warsha mbalimbali, vipindi vya redio na television kama tunavyofanya hivi leo hapa. Msingi ni kwamba taarifa hizi ni kubwa kidogo, kwa bila kuchukua mchakato wa kuweza kuwaelimisha wananchi kimsingi zitakuwa zimeandaliwa kwa kukaa tu ndani ya kabati badala ya kwenda kuwafikia walengwa wetu. Lakini pia tuna jukumu kwa sababu rasilimali za kila mwananchi, awe mwananchi wa kule Lindi, kule Mtwara, kule ndani, kule Kahama, wana msingi wa kufahamu taarifa hizi. Lakini pia tunaandaa taarifa zetu kwa lugha ya nukta nundu kwa wananchi wetu wale ambao wana uoni hafifu au wasioona. Ya msingi ni kwamba rasilimali za kila mmoja, awe anaona au asiwe anaona, awe na mguu asiwe na mguu, kwa ina haja ya kuweza kuwafikia taarifa hizi na kuweza kuzielewa. Msingi huu wakiupata, basi unashauri serikali yao ili manufaa ya rasilimali hizi yaweze kupatikana kwa nchi na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi ni ripoti fupi, unaweza kuiona kama hii ripoti fupi ambayo tunaandaa kwa lugha ya Kiswahili.
Ni hivyo kitu kidogo
Yeah, Kiswahili.
No.
summary.
Yeah, lakini pia ripoti yetu pia Kiingereza 14 tulitoa hii.
Kwa kweli. Aha, kwa wanaotaka kujua kwa undani zaidi.
Yeah.
Sawa. Sasa
Na hizi ripoti naomba nimalizie aliposema nani Eric kwamba zinapatikana kwenye tovuti ya TEITI.
Sawa. Yeah, ambayo ni www.teit.go.tz.
.tz
Maana tovuti yetu ya TEITI, yeah.
www.teit.go.tz.
go.tz.
Go.tz.
Tumalize na Ludovick, nini wito wako kwa Watanzania juu ya taasisi hii ya TEITI?
Wito wangu kwa Watanzania, mimi naomba tu kwamba Watanzania wote, tukianza na wachimbaji wenyewe, wakubwa na wadogo, serikali, halmashauri zetu ambazo ndio wafaidika wakubwa wa hii shughuli, ukweli watoe ushirikiano wa hali ya juu na TEITI ili kwamba ripoti hizi ziendelee kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Lakini vile vile niombe sana media, waandishi wa habari watusaidie TEITI katika kuzitangaza hizi ripoti. Na sasa hivi TEITI wapo kwenye maandalizi ya ripoti ya 15 ambayo tunaamini itatoka kabla ya mwisho wa mwezi wa 6. Tutaomba sana kusema kweli, na naishauri TEITI ifanye hivyo kwamba hii itakapozinduliwa hii ripoti ya 15 kuwe na mfululizo wa mafunzo na waandishi wa habari kuwapitisha kwenye hii ripoti ili iweze kuwapa uwezo mkubwa zaidi wa kuelimisha umma kuhusu ripoti hizi ambazo ni ripoti za kuwasaidia wao kuelewa na kuona umuhimu wa hii sekta katika uchangiaji wa maendeleo Ya taifa letu.
Nashukuru sana, najua tungeweza kuongea mengi mengi mengi. Ripoti hii ni ndefu sana, itabidi tupange mkakati wa kuweza kushirikiana kuweza kuelimisha umma juu ya umuhimu wa TEITI, lakini ripoti pia ambazo ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kila mtu aweze kujua anawajibika wapi, faida anaipata ni vipi. Nawashukuru sana kuweza kushiriki katika kipindi hiki maalum.
Janet, na sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Tunashukuru sana TBC. Tunaomba msituchoke, tuendelee TBC iko kuelimisha umma.
Nashukuru sana.
Basi tusaidiane katika kuelimisha umma kuhusu hii sekta nyeti, ambapo mwaka huu madini tu yenyewe nafikiri itapitiliza kidogo ile lengo la asilimia 10.
Naam, ni habari njema kabisa. Na mtazamaji, asante kwa kutufuatilia. Nilikuwa naye Ludovick Utouh ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji kutoka TEITI pamoja na kaimu meneja wa uwazi na uwajibikaji kutoka TEITI, tukiangalia uwazi na uwajibikaji, hasa umuhimu wa uwazi na uwajibikaji kwenye sekta hii ya madini, mafuta pamoja na gesi asilia. Endelea kutazama TBC1, tutaendelea kujuza mengi juu ya ripoti hii kama ambavyo tumekuwa tukitarajia ripoti za CAG zikifahamika vizuri. Bila shaka pia ni wakati mzuri wa kuendelea kuelimishana juu ya ripoti za TEITI. Mimi ni Janet Leonard, asante kwa kutufuatilia. Kwa heri kwa sasa.